Hautalia tena.
You won't cry again.
Hautalia tena.
You won't cry again.
Andiko langu la msingi linatoka kitabu kile cha Luka sura ya 7.
The important scripture comes from the book of Luke chapter 7.
Luka sura ya 7
Luke chapter 7,
mstari wa 11
verse 11
hadi mstari wa 17.
to verse 17.
Hautalia tena.
You won't cry again.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Mwambie mwenzako usilie.
Do not cry.
Mwambie tena usilie. Mwambie tena usilie.
Do not cry.
Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu. Sema, nabii mkuu ametokea kwetu.
The chief prophet has come to us.
Sema tena. Sema, nabii mkuu ametokea kwetu.
Say, the chief prophet has come to us.
Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Uwe hai.
Be alive.
Some.
Luke chapter 7 and verses 11 to 17 says, Now it happened the day after that he went into a city called Nain, and many of his disciples went with him as a large crowd. And when he came near the gate of the city, behold, a dead man was sitting, carried out, the only son of his mother, and she was a widow. And a large crowd from the city was with her. When the Lord saw her, he had compassion on her and said, Do not weep. Then he came and touched her. He came and touched the coffin, and those who carried him stood still. And he said, Young man, I say unto you, arise. So he who was dead sat up and began to speak, and he was presented to his mother. Then fear came upon them all, and they glorified God, saying, A great prophet has risen amongst us. God has visited his people. And this report about him went throughout all Judea and all surrounding region. John the Baptist sent the messengers to Jesus. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Ripoti hii Mungu alipokuwa ananipa ya tukio hili,
When God gave me this report of this action,
maandiko yanasema Yesu akaingia katika mji wa Naini.
the word says, Jesus got into the city of Nain.
Alipofika kwenye mji wa Naini, njiani anakutana na kundi la watu wamebeba jeneza, wanaenda kuzika.
When he arrived in the city of Nain, on the way he met a crowd of people. They were carrying a coffin. They were going for burial.
Alipouliza wanakwenda kumzika nani, akaambiwa ni kijana wa kiume, ni mwana pekee wa mjane.
When they asked who were going to bury, said it was a male child. He was the only son of a widow.
Ni mwana pekee wa mjane.
He was the only son of a widow.
Kwa lugha nyingine anaambiwa kuna mwanamke mmoja hapa alishazika mume wake, amebaki akiwa hana mume, ni mjane.
In other language, he was told there's a certain woman here. She has already buried the husband. She's left without a husband. She is a widow.
Na sasa mtoto aliyekuwa
And now, The child she depended on is the one who is dead, and people are going to bury him.
naye ndio huyu amekufa, watu wanaenda kumzika. Maandiko yanasema Yesu alipomuona yule mama akamhurumia, akamwonea huruma.
The word says, when Jesus saw that woman, and he had compassion on her, he had pity on her.
Alipomwonea huruma, kauli yake ya kwanza alimwambia usilie, usilie.
When he felt pity for her, his first word, he said, do not cry. Do not cry.
Ninaongea na mtu leo ambaye ameshalia sana, na Mungu ananiambia hutalia tena, hutalia tena.
I'm speaking to someone who has cried a lot, and God is saying you won't cry again. You won't cry again.
Haijalishi umelia kwa sababu gani, haijalishi ni nini kimekuliza, haijalishi adui zako waliokuliza, lakini leo unaposikia sauti hii, Bwana anasema hutalia tena, hutalia tena.
It doesn't matter what reason made you cry. It doesn't matter what made you cry. It doesn't matter the enemies that made you cry. But today, when you hear this voice, the Lord is saying, you won't cry again. You won't cry again.
Maana yake anza kufuta machozi yako uliolia kwa miaka mingi iliyopita, na leo uweke mstari mwekundu, uweke mpaka kati yako na adui zako wanaokuliza, na jiambie mwenyewe, e nafsi yangu sikia, hutalia tena.
It means start wiping your tears that you have cried for a lot of years that are past. And today you put a red cross. You put a boundary amongst you and your enemies that make you cry. And tell yourself, my soul, listen. You won't cry again.
Sema, e nafsi yangu sikia.
My soul, listen.
Sijasikia bado. Sema tena, hutalia tena.
You won't cry again.
Yesu anamwambia mwanamke usilie, alafu akausimamisha msafara.
Jesus told the woman, do not cry. And he made the crowd stop.
Msafara uliokuwa unakwenda makaburini, msafara uliokuwa unakwenda kuzika, Yesu akausimamisha.
The crowd that was going to the graves, the crowd that was going for burial. And Jesus stopped it.
Watu wakaulizana, kwa nini anasimamisha msafara?
And people asked themselves, why did he stop the crowd?
Viongozi wa kidini huenda walishatangulia makaburini, huenda wale wenye machepeo walitangulia tayari kuweka sawasawa namna ya kufikia.
The religious leaders, they may have already gone to the graves. The ones with the spades, they already went there to put things well for burial.
Ninaongea na mtu mmoja saizi ambaye wachawi wameshamtangulia kwenye biashara zake, wanataka kuzifukia.
I'm speaking for one person right now. The one that the witches have already helped them in their businesses. They want to bury them.
Inawezekana adui wameshamtangulia kwenye ofisi yake, wanataka kufukia hiyo ofisi.
It may be possible that the enemy has gone forward in your office. They want to bury your office.
Ninakuambia hawataweza kufukia, hawataweza kufukia, hawataweza kufukia, hawataweza kufukia.
I am telling you, they won't be able to bury it. They won't be able to bury it. They won't be able to bury it. They won't be able to bury it.
Msafara wa adui zako leo ninausimamisha.
The crowd of your enemies. Today I'm stopping it.
Siusimamishi tu, lakini ninausambaratisha leo.
I'm not just stopping it, but I scatter it today.
Waliokujia kwa njia moja wataenda kutawanyika kwa njia saba.
The ones who came in one way, they will scatter in several ways.
Wataenda kutawanyika kwa njia saba.
They will scatter in several ways.
Waliokujia kwa njia moja watakimbia wakiwa hawana nguo mbele yako leo.
The ones who came in one way, they will run naked before you today. I am praying for you in the snow.
Ninakuombea jioni ya leo, Bwana afungue macho yako uone saizi namna adui zako wanavyolia katika ulimwengu wa roho.
The Lord open your eyes. You see right now how your enemies are crying in the spiritual realm.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen.
Katika lango la mji wa Naini
In the doors of the city of Nain, Jesus appeared.
anatokea Yesu. Huenda ikawa wengi hawakumjua sawa sawa,
It may be a lot of them didn't know him well.
maana alikuwa ni lango la mji.
It was the door of the city.
Katikati ya lango la mji wanaenda kuzika.
Amongst the gate of the city, they were going for burial.
Bwana mkubwa anasimamisha mazishi.
The great man stopped the journey.
Bwana mkubwa anasimamisha msafara.
The great man stopped the journey.
Hataki kuona mjane analia, hataki kuona mwanamke anahuzunika, hataki kuona mwanamke anapata uchungu juu ya uchungu.
He didn't want to see the widow crying. He didn't want to see the woman being sorrowful. He didn't want to see the woman getting bitterness upon bitterness.
Kumbuka ameshatoka kwenda kuzika mume wake.
Remember, she has already buried the husband.
Kumbuka ana mavazi ya kijane.
Remember, she has the widow clothes.
Kumbuka yupo katika maombolezo, mavazi yake yanamtambulisha.
Remember, she is mourning. Her clothes represent her.
Kuna watu mnatembea saizi, lakini sura zenu zinaonyesha mmepigika.
There are people who are walking right now, but your faces, they show that you have been attacked.
Sura zenu zinaonyesha mmeshambuliwa.
Your faces, they show that you are attacked.
Tembea yenu inaonyesha mmepigwa na adui zenu.
Your walk, it shows that you are attacked by your enemies.
Bwana anaona saizi, kwa sauti yangu hii lazima maisha yako leo yabadilike.
The Lord sees right now. By my voice, your life must change today.
Unasema, Prophet, kwani natembeaje?
You're saying, Prophet, how am I walking?
Mtembeo wako walio rohoni wanajua kwamba hauko sawa sawa.
The way you walk, those in the spirit know it, that you are not right.
Unatafuta mtoto, mtembeo wako hauko sawa sawa.
You're looking for a child, the way you walk is not right.
Na ukiona katoto kanakimbilia mama, unaanza kusema,
When you see a child running to the mother, you start saying,
kangekuwa kakangu,
if it was mine, That child.
Kale katoto. Ukiona mtu mmoja ametoka na hesabu hela, hata kama si nyingi, unasema zingekuwa zangu zile, angenipa hata kidogo tu.
When you see somebody coming out counting money, and even if it's not many, say, if it was mine, you would give me even a bit.
Ukimwona mtu amenenepa nenepa anatembea vizuri, na wewe kidogo umejaribu kula lakini haunenepi,
When you see somebody fattened and working well, and you try to eat but you're not getting fat, and you say, if I got a body like that, at least I increase a bit.
unasema ningepata kamwili kama kale jamani, angalau niongezee kidogo. Unajua kuna wengine wembamba sio wembamba wa kufanya modo, no.
You know, others are just thin, not model styles.
Sio anafanya diet, hapana.
They're not dieting, they're eating, but the body is not there.
Anakula lakini mwili hauji. Yaani watu wamemfanya aonekane namba moja,
People have made her to be seen as number one.
figa ionekane sawa sawa, lakini ukiangalia menu yake, chipsi, mayai, kuku na hela anazo.
The figure is not seen well. But when you look at the menu, chips, eggs, chicken, and she has money.
Na wakati mwingine anawaambia wenzake, mungejua natamani ongezeke, natamani pande angalau huku na huku na huku,
At times tell the fellows, if you knew I desire to increase, I desire that this side and that side.
lakini wapi, haiji. Yaani kuna watu wamechezea kamwili kwake, wakati kuna wengine wako wanakimbizana kwenye mazoezi,
But it doesn't come. The people are playing with the body. The others, they're just rushing in exercise.
na akitoka hapo anajiangalia
And they look at themselves.
anasema huku bado.
They say, not yet.
Lakini akitoka hapo bado kako vile vile, anaacha kula.
When they come out of there, they're still the same. They stop eating.
Kila akiamka asubuhi ni maji ya moto, akiamka sijui anakula vitu gani, vitu vya ajabu ajabu, mchana hali, jioni anakula kipande cha mkate kidogo na maji, lakini bado ni mwili hilo.
The morning it's warm water. They eat strange things. In the afternoon, they don't eat. Eat a piece of bread, but the body is still there.
Bwana akusaidie.
May the Lord help you.
Leo Bwana akusaidie.
May the Lord help you today.
Wewe unafikiri mwili wako. Ya sasa mtu kama huyo anapotembea, ukimpata yule ambaye hana mwili, ngoja nikwambie, anatafuta mwili lakini hana.
A person like that, when they walk, when you get the one who doesn't have a body,
Anatafuta angalau kiuno kibinuke, hana.
looks for the body but he doesn't have, looks as if the waist bends but doesn't have.
Kwa hiyo utamwona anavyotembea automatic kisaikolojia unamwona anafanya hivi.
The way he walks, you see them.
Yaani angalau aonekane na yeye kabinuka huku nyuma. Sasa unafanya hivi mwili wenyewe namba moja unakuwa kama nyigu.
The body is number one and it comes with the hand.
Unakuwa kama dondola. Bwana atusaidie sana. Sasa sema huyu naye vipi?
And you say, what's wrong with them?
Mbona hivyo? Na wale ambao miili mikubwa anatamani atembee anyooke awe hivi.
And those who they have bodies, they desire to walk straight in.
Yaani shingo iwe juu kama vile mtusi, lakini bado hamna kitu.
That the head is up.
Unamwona huyu naye mbona anahangaika?
You say, how come they're struggling?
Sasa kile kinachokusumbua huwa kinatokea katika maisha yako ya kawaida kwenye kutembea.
What disturbs you? It happens in your normal life in walking.
Kwenye nini? Kutembea.
In walking.
Sikiliza. Petro alivyomkana Yesu behewani,
When Peter denied Jesus,
wale ndani ya behewa watumwa wakamwambia, na wewe ulikuwa mmojawapo wa hao.
those within the boat say, you were within them.
Akasema, simjui. Akamwambia, hapana.
And he said, I don't know him.
Kutembea kwako na usemi wako unakutambulisha kwamba ulikuwa na huyu jamaa.
Say, the way you walk, the way you speak represents you that you're with them.
Kuna namna ya kusema na namna ya kutembea, kuna kuonyesha wewe upo kwenye kundi la aina ya watu fulani.
There is the way that you speak and the way that you walk that shows you that you are in the group of a type, certain type of people.
Muulize mwenzako upo kwenye kundi gani?
Ask your fellow, what group are you in?
Sikiliza, asiye na pesa, ngoja, asiye na pesa utembeaji wake utamuona tu.
The one without money. The way they walk, you see them.
Yaani ana step.
They don't have a step.
Lakini ambaye angalau kidogo ipo mfukoni, akijua kwamba anazo utamwona.
But the one who has it in the pocket, you see them.
Utafikiri hana haraka, kama mkono kako mfukoni alafu yaani anakuwa na tumichejo fulani hivi.
The hand in the pocket.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Na walio na watoto ndio hivyo hivyo.
Those with children is the same.
Jaribu kumtuma ovyo mtu aliyezaa. Wewe hujazaa, utasikia tu misonyo hiyo.
Try to send somebody who has buried. You hear?
Kama anajua kuzaa vile.
As if they know how to bear.
Mara njoo njoo, nenda kachukue, njoo. Umemzaa wewe.
Go and take it. Did you bear?
Yaani unaona tu, yani kuna namna fulani ya kutembea kwa majivuno na kuishi kwa majivuno.
There is a certain way that they walk in boasting and living in pride.
Ninakwambia hautalia tena.
I'm telling you, you won't cry again.
Hautalia tena.
You won't cry again.
Hautalia tena.
You won't cry again.
Haleluya. Yesu anamuona mwanamke, anasema kuvaa kwake ni mjane.
Jesus saw the woman and he said, the way she dresses, she's a widow.
Mavazi yanamtambulisha huyu ni mjane.
The clothes represent her as a widow.
Na watu wanamwambia kwamba huyu ndio mtoto pekee wa huyu mama mjane.
And people tell him that this is the only child of this widowed woman.
Yesu akamwonea huruma.
And Jesus felt pity for her.
Namba moja, amefiwa na mume wake, wameshazika.
Number one, her husband died.
Lakini namba mbili, amefiwa na mwana wake pekee, na watu wana spidi kwenda kuzika.
They were already buried. Number two, her only child died. People had speed to go for burial.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Unaweza ukaongezewa kilio na waliokuja kulia kwenye msiba wako.
Christ may be increased to you by those who have come to cry at your funeral.
Haijalishi msiba wako ni nini.
It doesn't matter what your funeral is.
Msiba inaweza ikawa mtu amefariki.
The funeral can be one being dead.
Msiba inaweza kuwa ni ugonjwa wako.
The funeral can be your disease.
Msiba inaweza kuwa kukataliwa na watu.
The funeral can be denied by people.
Amen. Amen. Yesu alipomkuta yule mwanamke ambaye alikuwa anavuja damu
When Jesus found that woman
kwa miaka 12, alimwambia nenda kwa amani na usiwe na msiba wako tena.
that she was bleeding with 12 years, he told her, go in peace, and you should not have your funeral again.
Alipomponya aliona ule msiba umeisha.
When he healed her, he saw the funeral finished up.
Sasa kuna watu wanaweza wakaja kwako na ulivyo mwepesi kuwashirikisha mambo yako, watajifanya kama wanalia, lakini wanakung'ong'a.
Now, there are people who can come to you, and as you're simple to concern them in your things, they will make themselves of the crying, but they are backbiting you.
Naomba nikusaidie, mambo yako mwache Mungu ajue zaidi.
Let me help you. Let God be concerned with your things.
Usipende kumwambia kila mtu.
Do not like to tell everyone.
Kama umeolewa, mwache mume wako ajue.
If you're married, let your husband know it.
Kama umeoa, mwache mkeo ajue.
If you've married, let your wife know it.
Jaribuni kuficha vitu vyenu.
Try to hide your things.
Ficheni mambo yenu.
Hide your matters.
Jifunzeni kuwa wasiri.
Learn to be secret.
Sio kila unayemwambia anahuzunika na wewe.
Not everyone that you tell is being in sorrow with you.
Mwingine unamwambia anakuambia ndio ukome.
Others you tell them and they tell you you should regret.
Nani apende wewe na hela? Ndio ukome.
Who loves you to have money? You should regret.
Yaani anasema tena ukiona sema huyu siku akinunua gari huyu tutakoma mtaani hapa.
When he sees you, say, what day when you buy a car, will regret in the streets.
Yaani likae hivyo hivyo lisipate gari.
Let him say like that and not get a car.
Huyu siku akipona hapa, huu mtaa huu akae na ugonjwa hivyo hivyo.
The day is healed. This street. You should stay with a disease like that.
Na kama ndio msiba umetokea, mtu mmoja amelala amefariki, wale wanaokuja wanalia na kanga kichwani wachunguze sawa sawa.
If the funeral has happened, one has died or slept. Those who come crying, check them well.
Wachunguze. Hey, dada jamani, dada hivi ameondoka kweli?
Is she really gone?
Sijui. Hey, anakukumbatia na yaani mwangalie machozi hana.
And he hugs you. Look at them, they don't have tears.
Machozi hana.
They don't have tears.
Jamani, mtoto alikuwa mzuri, alikuwa na tabia nzuri, kila mtu anamsalimia.
The child was good, they had good behavior.
Ukimwangalia ni mnafiki, moyoni mwake anasema wamzike tu haraka, alikuwa kero mtaani hapa.
When you look at them, they're hypocrites. In their heart, they're saying, they should just bury him quickly.
Naongea na wewe au nielewi?
I'm speaking to you or you don't understand.
Ah? Unanielewa sawa sawa?
Do you understand well?
Sio kila anayelia analia na wewe.
Not everyone who cries, cries with you.
Kuna wengine wanalia kwa unafiki kwako.
The others cry in hypocrisy with you.
Jaribu kuzuia vitu vyako mwenyewe.
Try to obstruct your own things.
Usipende kushirikisha watu.
Do not like to concern people.
Mshirikishe Mungu.
Concern God.
Mungu ana huruma kuliko mwanadamu mwingine yoyote yule.
God has pity more than any other man.
Mwambie mwenzako Mungu, mwambie Mungu, mwambie mwenzako Mungu ana huruma kuliko mwanadamu yeyote yule.
Tell your fellow, God is a God. God, He has pity more than man, any other man.
Hata kwenye furaha
Even in joy,
umeponywa hapa, Mungu anakuponya, anakufungua.
you're healed here and God heals you. He delivers you.
Usipende kuongeongea sana wakati mwingine.
Don't like to speak it out at times.
Wache watu waone afya yako.
Let people see your health.
Sema amen.
Say amen.
Nilienda kwa Suguye kaniombea na kwambia kisimani, yule baba nakwambia, yani nilivyopita hapo hapo vimeisha.
I went to Suguye, pray for me. That man, I'm telling you, the way I passed, right there, it finished up.
Mwingine unadhani anafurahia, anaanza kusema aha.
Others think they're joyful.
Alafu anakuambia usiniambie, jaribu na wewe na mimi nitaenda kesho.
And he tells you, do not tell me.
Akiingia ndani anaenda kutafuta picha yako, anaanza kuipuliza.
I'll go tomorrow. When he gets in, he looks for your picture. He starts blowing it.
Anasema nimeshindwaje? Virudi hivi, virudi hivi, asipone huyu.
You say you should come back. You should not be healed.
Funga domo lako.
Close your mouth.
Niwaambieje nyie?
How should I tell you?
Funga nini?
Close your mouth.
Umetoka hapo umeshika mimba, nyamaza kwanza.
You've conceived. Keep quiet first.
Umeteseka miaka mingapi?
How many years have you suffered?
Imeingia, nyamaza.
If you've conceived, keep quiet.
Swala shuhuda hapa zipo nyingi sana WRM.
There are a lot of testimonies here.
Mmeo amepata kazi, amepanda cheo, mchuzi umeongezeka.
Your husband has got a work and promotion, a man increase.
Tulia kwanza.
Settle first.
Tulia kwanza. Mmeanza ujenzi, msingi umeanza.
You started construction, the foundation.
Nyamaza, piga kimya kimya.
Keep quiet. Do it quietly.
Maandiko yanasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
The word says, the enemy of one is the one within his house.
Ndugu zako, marafiki zako, jamaa zako, hao hao unaocheka nao ndio hao hao wasiopenda ufanikiwe.
Your friends, your relatives, your brethren, the ones that you laugh with, they are the ones who don't like you to prosper.
Nafikiri kila mtu anafurahia mafanikio yako.
You think everybody is joyful upon your prosperity.
Ah? Hamna. Yaani kuna mwingine saizi ana uchungu.
No.
Yaani ana uchungu kama nyongo ndani.
Others have bitterness, like a bell within.
Siku akikuona unaendesha gari lako la thamani, gari la thamani, ndio utajua moyo wake sawa sawa.
The day they see you driving your valuable car, a valuable car, that is when you know the heart well.
Naona tangu umepata hiyo gari sisi ndio tutambui siku hizi.
I see since you've got the car, you don't recognize us.
Tunatupandishia vioo vyenye tinted.
You just put up the windows.
Sasa wanataka vioo vyangu viwe wazi, yani vumbi liingie.
Do you want them to be open? That the dust gets in?
Nisipandishe viwe wazi muda wote jamani.
That I should not bring them up.
Bado hata hivyo ukiviacha wazi ukapita, jirani za saa hizi, habari habari.
Even when you leave them open and when you greet them, how are you?
Tangu amepata gari.
Since they got a car.
Yaani tangu amepata gari nakwambia hata kila mtu amsalimie tumuone.
Since they've got the car. Wants to greet everyone that will see them.
Hao ndio wanadamu hao.
Those are men.
Ndio watu gani? Ndio wanadamu. Mwambie mwenzako ndio wanadamu hao.
Those are men.
Mwache Mungu aone shida yako.
Let God see your problems.
Mwache Mungu ajue siri zako.
Let God know your secrets.
Mwache Mungu aone mateso yako.
Let God see your suffering.
Yeye anajua jinsi ya kukutoa katika taabu yako.
He knows how to bring you out of your problem.
Sema amen.
Say amen.
Yesu anafika kwenye lango la mji wa Naini baada ya kusimamisha msafara, anaendea jeneza, anawaambia waliobeba, shusha jeneza chini, shusha jeneza chini.
Jesus arrives in the gate of the city of Nain. After stopping the journey, he went to the coffin and he told those who were carrying him, put down the coffin. Put down the coffin.
Wakamtazama, anataka kuongea nini huyu?
And they looked at him. What does he want to speak?
Anataka kufanya nini huyu?
What does he want to do?
Bwana tupotezea muda, shusha jeneza chini.
How come he's losing our time? Bring down the coffin.
Wakashusha chini jeneza.
And they put down the coffin.
Hakuwaangalia waliomzunguka wanamtazamaje, aliiangalia imani yake kwa Mungu anayemtumikia, akamwendea maiti.
He didn't look at the ones who were surrounding him, at him, how they were looking at him. He looked at his faith to God that he put his hope in. And he went to the dead corpse.
Maandiko anasema akaisogelea maiti, alafu akaiambia maiti, anasema kijana, ninakuamuru inuka.
The word says, and he went close to the dead body. And he told the dead body, man, I'm commanding you, wake up.
Saa ile ile kijana akainuka.
At that right time, the youth rose.
Kijana akainuka, akamwambia ujambo, akasema si jambo.
The youth woke up. And he told him, how are you? He said, I am fine.
Akamkabidhi kwa mama yake.
And he gave him to his mother.
Maandiko anasema alimkabidhi akiwa hai.
The word says, he gave him while he was alive.
Ninaongea na biashara yako iliyokufa leo, biashara yako iinuke, biashara yako iinuke.
I'm speaking to your business that is dead today. Your business should rise. Your business should rise.
Naongea na cheo chako ambacho kimesahaulika pale kazini kwako, cheo chako kiinuke, cheo chako kiinuke.
I'm speaking to your position that it is forgotten at your place. Your position rise. Your position rise.
Naongea na dokumenti zako ambazo zimesahaulika kwenye wizara ya viwanda au pale BRELA, biashara yako iinuke leo, dokumenti zako zitoke leo, zikumbukwe leo.
I'm speaking to your documents that are forgotten in the ministry of and BRELA. Your business rise today. Your documents come out today. They should be remembered today.
Naongea na mafao yako, mafao yako yamesauliwa, mapato yako yamesauliwa, malipo yako yamesauliwa.
I'm speaking to your benefits. They are forgotten. Their fights are forgotten. They are all forgotten.
Leo yasikie sauti ya nabii, leo yakumbukwe, leo ukalipwe, leo ukainuke, leo ukalipwe.
Today they should hear the voice of the prophet. Today they should be remembered. Today you shall be paid. Today you shall rise. Today you shall be paid.
Akamwambia kijana, ninakuamuru inuka.
And he told the young man, I command you to wake up.
Kila tatizo linasikia sauti ya prophet.
Every problem, it hears the voice of the prophet.
Na alipoinuka, muujiza umetokea.
When he woke up, the miracle happened.
Ni watu walisema wenyewe, nabii mkuu ametokea katikati yetu na Mungu amewakumbuka watu wake.
People spoke themselves. The chief prophet has happened before us. God has remembered his people.
Nakwambia leo Mungu wangu anakwenda kukukumbuka.
I'm telling you today, my God is going to remember you.
Leo anakwenda kukukumbuka.
Today he is going to remember you.
Uko wapi maji chumvi?
Where are you here, Maji Chumvi?
Leo unaenda kukumbukwa.
You are going to be remembered.
Leo unaenda kukumbukwa.
You are going to be remembered.
Uko wapi Mabibo External?
Where are you in Mabibo External?
Leo unaenda kukumbukwa.
You are going to be remembered.
Piga kelele sema nakumbukwa.
Scream and say, I am remembered.
Piga kelele sema nakumbukwa.
Scream and say, I am remembered.